Mazingira. Vyanzo vya maji tuvilinde na kuviheshimu, tuvitunze, tuvipende, hivyo ni vitu muhimu. Na baharini tusiende kutupa takataka, tuwache samaki waringe, ndo nyumba yao ya maisha. Wavuvi pia mjifunze kuacha uvuvi haramu, mabomu ya nini kwenye maji kama mna vita na Vietnam? Na viwandani chonde chonde, moshi uharibu mazingira na maji taka vile vile si mazuri kwetu sie binadamu. Tapiga hatua tukiungana kuyatunza mazingira, afya zetu ziwe salama salimini.
Ndugu zangu hawa wa Wetland wamenifurahisha kwa sababu wao wameamua kujikita zaidi kwenye mikoko. Ndugu zangu, kuna faida nyingi sana za mikoko. Kikao hiki nimefurahi Dr. Emmanuel umewaleta stakeholders wote muhimu, vikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa. Ndugu zetu mliokuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ni lazima mtusaidie kulinda mikoko hii. Kubwa kuliko yote ni kuwapongeza wenzetu wa Wetland kwa kuichagua Tanga na kuja kufanya warsha yao hapa. Nawapongeza sana, hongereni sana. Na kwa hivyo basi, naomba niwasihi nyote mliopo chumba hiki kusikiliza kwa makini mada zitakazotolewa, lakini pia niwaombe muwe mnachangia, yani iwe ni interactive session, isije ikawa ni one way session. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitamke rasmi sasa kwamba warsha hii nimeifungua rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Tumekuja hapa Tanga kufanya training kwa viongozi mbalimbali sana sana ambao wako kwenye ukanda wa Pwani kuhusu masuala ya urejeshaji wa uoto wa asili wa mifumo ya ekolojia ya misitu ya mikoko. Lengo kubwa ni kwamba kwa sababu tunajua kwamba viongozi ndio ambao wako karibu na jamii. Kwa hiyo viongozi wakipata uelewa, basi jamii nzima imeelimika.
Niko hapa leo kushiriki kikao hiki ambacho kimeandaliwa na Wetland International, ni kuelimisha masuala ya hifadhi ya rasilimali za pwani na bahari. Naposema rasilimali za pwani ni pamoja na mikoko na maliasili zinazopatikana ndani ya mikoko kama mazalia ya samaki, lakini rasilimali za bahari ni pamoja na samaki wenyewe, mwani na viumbe wengine wa baharini.
Lengo kuu la kuja kwenye kikao hichi leo ni kuja kuangalia au kuja kujifunza ile linkage iliyokuwepo baina ya uchumi wa bluu na uhifadhi wa mikoko, kwa sababu tunajua sekta za uchumi wa bluu zipo nyingi, lakini kwa mfano kwa sisi Zanzibar tuna maeneo makuu matano na maeneo yote makuu matano yanafanya shughuli zake, activity zake katika maeneo ambayo yanazunguka mikoko.
Chini kabisa, ule ndo ambao ukiona kwa upande wa bahari kwa mbele kabisa pale utakuta wenyewe ndio unapenda kuota ile eneo. Kwa hiyo ukiona tu pale maana yake ile ni very low, kwamba hilo ndio mwisho. Ukiona kwa mbele yake pale maana yake hapo hamna mkoko mwingine ambao unaweza ukaota. Kwa hiyo ule pale peke yake unakwambia kwamba hapa ndio mwisho wa eneo ambalo mikoko inaweza kaota. Sasa ukakuta kwamba kuna sehemu kama ile imefyekwa, alafu sasa unataka kwenda kupanda mikoko. Kwa mfano kama eneo la Skazoni kule kwa hapa Tanga, mtaiona ile mikoko kama ile, miti kama ile. Ile eneo sasa, labda siku unataka kupanda, watu watapenda kupanda sana sana Rhizophora. Ukienda kupanda Rhizophora pale haioti kwa sababu sio eneo lake. Ukiangalia Rhizophora iko pale, inafuata pale katikati, maana kwa altitude inakuwa juu kidogo, lakini vile vile hata udongo ambao unastahili ni ule udongo ambao ni ule ambao unakuwa mweusi mweusi ambao una chakula kingi. Kwa hiyo kuna spishi ambayo, kwa hiyo mkoko utaota ile zone pale, unaona. Na vile vile katika ile zone vile vile utakuta ni hata Siopsiga utaikuta pale, lakini kwa upande wa nyuma ndio tumeiona kwa mfano kama pale Avicennia, lakini Avicennia vile vile unaweza kuikuta mbele vile vile inaweza kaanza na Heritiera. Heritiera utakuta sana Kibiti, unaikuta mwishoni kabisa, unaweza hata unapakana kabisa na miti ya nchi kavu. Kwa hiyo ule mti kama ule Heritiera ule usitegemee kwamba utaikuta, kwa sababu ule unapenda sehemu ambapo hamna Chumvi nyingi, ile mwisho kabisa karibu na mnazi, kwa kwenye landward side. Kwa hiyo mikoko, species za mikoko zinajipanga hivyo, zina zones. Kwa hiyo ukichanganya tu zone, manake huwezi ukafanikiwa.
Maeneo yote ya elimu mliotupatia tunakwenda kuifanyia kazi kwenye maeneo yetu. Tena semina hii ilikuwa na viongozi wengi, kila kiongozi ana watu wengi wanamfuata. Sasa watu hao wote wanamfuata wale, tutakwenda kutoa elimu huko kwenye maeneo yetu kwamba kuhakikisha kwamba kila wananchi ambao wanatuzunguka waweze kujua elimu hii ya urejeshaji na uhifadhi.